Naam, ikiwa ni asubuhi tulivu sana leo siku ya Disemba tarehe 12 mwaka 2019, na kukaribisha ndugu mpenzi mtazamaji kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi tukianza na gazeti letu la Mwanaspoti, mtazamaji wa Ngosha TV, tukianza na gazeti la Mwanaspoti kurasa za mbele nasema kwamba rekodi za kocha mpya Simba. Kiguno hicho, Kameruni freshi, Zambia kaacha noma, atua Bongo atolewa kwa geti la nyuma. Twende kurasa za mbele hizi. Gazeti la hili nasema kwamba Malinzi arudi uraiani baada ya siku 897 gerezani. Huyo Malinzi. Tukigeuza nyuma gazeti letu la Mwanaspoti kurasa za mbele sana aliyojiri leo upande wa michezo na burudani anasema kwamba Liva Babarao, habari picha inaonyesha hapo Liva Babarao, mastrike hapo akipongezana. Twende gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo. Gazeti la Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba utafiti elimu ya msingi waibua mambo mapya. Utafiti elimu ya msingi waibua mambo mapya. Walimfuata Lowassa wakwama baraza Chadema. Walimfuata Lowassa wakwama baraza Chadema. Tukigeuza nyuma gazeti la Mtanzania. Tukigeuza nyuma gazeti la Mtanzania nasema kwamba upande wa mchezo wa burudani, utalipenda jibu la Beyonce kuhusu ujauzito wake. Malinzi Mwesigwa jela au faini milioni 1.5. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele nasema kwamba Dr. Makongoro Mahanga naye yamkuta Chadema. Tanzania kivutio namba 1 chatua utalii Afrika 2020. Hiyo safari za treni da Moshi sasa kuwa 6. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 6. Maandalizi daftari la kura ya pamba moto. Tukigeuza twende gazeti la Habari Leo michezo kurasa za mbele nasema kwamba Malinzi hahukumiwa akwepa kutupwa jela. U17 Tanzania bara Burundi zatoka sare. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele nasema kwamba uwenyekiti wa Mbowe unavyotikisa ndani nje. Uwenyekiti wa Mbowe unavyotikisa ndani nje. Aliyeachiwa msamaha wa JPM akamatwa kwa madai ya kuvunja nyumba. Haya mambo tena hayo. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za nyuma upande wa burudani na michezo nasema kwamba mambo matatu yaliyoipiga ubingwa vijana RBA. Siku 897 za Jamal Malinzi nje ya soka. Twende gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe kurasa za mbele nasema kwamba daktari ahusisha tezi dume kusababishwa na mchepuko. Wengi watinga kwa mkemia kujua uhalali baba wa mtoto. Lissu amkingia kifua Mbowe ni juu ya kauli yake kuhusu maridhiano, asema alikuwa sahihi kusema hivyo. Taarifa yote pata katika ukurasa wa pili. Tugeuze gazeti la michezo na burudani. Gazeti la michezo kwa nyuma kwenye burudani nasema kwamba Samatta aondoka na Atletico UEFA. Yanga yapukutisha mapro Balinyanje, wengine zaidi kutemwa, mishahara mikubwa yadaiwa chanzo, yatakiwa kugeukia wazawa wa bei poa, ambao hapo ukizama ndani zaidi utapata taarifa hiyo. Twende gazeti la Majira. Majira kurasa za mbele nasema kwamba mvua radi upepo yasababisha maafa, faini ya waokoa Malinzi Mwesigwa kutupwa jela ni baada ya kutiwa hatiani katika mashtaka mawili na kuhukumiwa miaka 2 jela. Wapanga makosa 18 likiwemo la utakatishaji. Taarifa utaipata katika ukurasa wa 24. Watanzania 100 warejeshwa nchini kutoka Afrika Kusini. Tukigeuza nyuma gazeti la Majira nasema kwamba faini ya wokoa Malinzi Mwesigwa kutupwa jela, Yanga ya muacha rasmi Juma Balinya. Tuone gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, nasema kwamba kwa sasa mbele, wajumbe NEC wakunwa kishindo miradi Mwanza.
Wajumbe NEC wakunwa miradi Mwanza. Tugeuza nyuma gazeti la Uhuru nasema kwamba Van de Block City amlisi Ausim Simba. Huyo Van de Blocks amemlisi Ausim, kocha mpya Simba huyo. Tanzania ya banwa CECAFA. Twende gazeti la The Citizen. The Citizen kurasa za mbele nasema kwamba fresh cancer over crash payments. 29 piece of children out of school. Tukigeuza nyuma gazeti letu la The Citizen upande wa michezo na burudani nasema kwamba Kill Star Sunday I CECAFA Cup last four. Hayo ndiyo magazeti ya siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Usiache kunifuatilia katika kipindi chako cha Ngosha TV kila asubuhi ili kuweza kupata magazeti yako yote yaliyojiri nje na ndani mwa Tanzania, na utayapata kwa muda mwafaka pindi uamkapo asubuhi utayapata. Usiache kusubscribe channel yako hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata yale magazeti yote yaliyojiri Tanzania kila asubuhi.
Nchi jirani ya Tanzania, ambako mkutano mkuu wa chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema pamoja na mabaraza yake unaendelea, ambako pamoja na mambo mengine wajumbe wanawachagua viongozi wa mabaraza hayo. Tayari baraza la vijana Chadema Bavicha limepata mwenyekiti wake baada ya hapo jana John Pambalu kuchaguliwa kuliongoza tawi hilo la vijana. Pambalu ambaye kwa sasa ni diwani wa kata ya Butimba mkoani Mwanza na aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Bavicha ataliongoza baraza hilo kwa muda wa miaka 5 ijayo. Hivi punde nimezungumza naye na nilitaka kufahamu hasa anaingia na mikakati gani ndani ya chama katika kukiimarisha zaidi.
Kimsingi, Baraza la Vijana la Chadema Taifa linabeba mustakabali wa maisha ya vijana wa Tanzania zaidi ya 60%. Kimsingi, mkakati nilionao sasa ni kusimama na ajenda za vijana wa Tanzania, ambapo hivi karibuni tunakwenda kuzindua sera Ya vijana ya Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Kwa hiyo mkakati mkuu ni kuzizungumzia na kuzieneza sera za Baraza la Vijana kwa vijana wengine wote wa Tanzania wajione kuwa sehemu ya maamuzi ya baraza inayosimamia maslahi ya vijana wa Tanzania.
Katika miaka hivi karibuni Tanzania imekuwa ikilalamikiwa kwamba kuna ukandamizwaji wa demokrasia na Chadema ni moja ya chama ambacho kimekuwa kikitoa hayo malalamiko. Wewe kama mwenyekiti mpya wa Bavicha utaleta ushawishi gani kuelekea katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2020?
Kwanza, Baraza la Vijana la Chadema Taifa linakubaliana na mkakati wa chama wa kuzungumza ama kuishinikiza serikali kuja katika meza ya maridhiano. Taifa la Tanzania katika kipindi cha miaka hii minne limepita katika changamoto mbaya kuwahi kutokea za kisiasa katika taifa letu la Tanzania. Sisi kama Baraza la Vijana wa Chadema Taifa tuna wajibu wa kuunganisha nguvu na taasisi nyingine za vijana kwenye nchi zetu. Tuna wajibu wa kuunganisha nguvu na taasisi za kidini, taasisi za kisiasa, zingine za kijamii. Tunaamini kama Watanzania, sisi vijana tuna wajibu wa kuwaunganisha na kushirikiana na taasisi nyingine zote zinazohusiana na masuala ya vijana katika taifa letu.
Bwana John, hivi karibuni Bavicha iliyumba na kukawa kuna mizozano ya ndani kwa ndani. Wewe unaingia na harakati gani ambazo utazifanya kuhakikisha kwamba Bavicha inakuwa imara zaidi?
Wajibu pekee tulionao ni kwenda kuwajengea uwezo viongozi wetu wa ngazi ya chini ambao wanaishi na jamii moja kwa moja, kulieneza baraza letu katika maeneo ambayo kwanza ndiyo ambayo yana ushawishi kwa jamii yetu.
Mara nyingi pamekuwa na malalamiko ndani ya matawi ya vijana kwamba vimekuwa havipiganii maslahi ya vijana. Wewe kama mwenyekiti wa Bavicha utahakikisha vipi sasa kweli unapigania maslahi ya wananchi ambao ni vijana?
Kwanza, ili uyapiganie lazima utambue ni maslahi gani, na ukishatambua hayo maslahi lazima uyapiganie kwa gharama yoyote. Huko nyuma mabaraza ama jumuiya za vijana nyingi zaidi zimepoteza mvuto kwa jamii kwa sababu badala ya kusema mambo yanayohusu jamii wamekuwa wakiwa ni watetezi wa taasisi zao hata kama zinakosea. Mimi siamini katika hilo. Mimi naamini kwamba sisi kama baraza la vijana ni final say kutoa mustakabali wa vijana wa Tanzania hata kabla ya kusubiri maelekezo ya chama.
Ni John Pambalu, mwenyekiti mpya wa baraza la vijana Chadema Bavicha, kama nilivyozungumza naye.
Viongozi wa chama cha Democrats nchini Marekani wamewasilisha miswada miwili watakayotumia kumuondoa madarakani Rais Donald Trump, wakimtuhumu kwa kuhusika na uhalifu wa hali ya juu na ulaghai. Mwenyekiti wa kamati ya sheria na haki katika bunge la wawakilishi Jerrold Nadler amesema mashtaka yanayomkabili bwana Trump ni pamoja na utumizi mbaya wa mamlaka na kuhujumu kuwepo kwa haki. Nadler anasema Trump alihujumu usalama wa taifa hilo mbali na kukiuka kiapo chake kwa raia wa taifa hilo wakati alipoishurutisha Ukraine kuingilia kati uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Rais Trump ametaja juhudi hizo za kumuondoa madarakani kama uzembe na hujuma ya kisiasa. Viongozi wa chama cha Democrats nchini Marekani wamewasilisha miswada miwili watakayotumia kumuondoa madarakani Rais Donald Trump, wakimtuhumu kwa kuhusika na uhalifu wa hali ya juu na ulaghai. Mwenyekiti wa kamati ya sheria na haki katika bunge la wawakilishi Jerrold Nadler amesema mashtaka yanayomkabili bwana Trump ni pamoja na utumizi mbaya wa mamlaka na kuhujumu kuwepo kwa haki. Nadler anasema Trump alihujumu usalama wa taifa hilo mbali na kukiuka kiapo chake kwa raia wa taifa hilo wakati alipoishurutisha Ukraine kuingilia kati uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Rais Trump ametaja juhudi hizo za kumuondoa madarakani kama uzembe na hujuma ya kisiasa.